Katika kupata mtoto?
Watoto tunao, lakini sasa wako kwenye miji yao, idadi kubwa ni wa kike, kwa hiyo wameshaolewa. Sasa final say ni mwanaume. Niliomba msaada hata wakuja kwamba nifanyiwe mazoezi, ilishindikana. Wa kiume ninao wawili, mmoja anaishi Morogoro, mwingine naye yuko Dar es Salaam, lakini sasa naweza kutumia lugha ambayo ni kwamba tuzaane tuwe wengi. Naitumia hiyo kwa sababu tangu nimetoka Dar es Salaam mwezi wa 11 hadi leo hajawahi kufika hapa. Mimi ni kama baba yake, mimi ni baba yake, sio kama, ni baba yake mzazi. Namuita njoo, lakini hawezi kuja. Kwa lugha nyepesi ama nyingine naweza kusema amenitelekeza. Ndio kijana wangu wa kiume wa kwanza.
Mpenzi mtazamaji wa Dar es Salaam News, kama unavyoona tumekuja kumtembelea mzee hapa na ameeleza changamoto yake kubwa ambayo inamsibu mpaka sasa hivi. Wananchi wa Tanzania najua ni watu ambao wanatoa sana msaada kwa Watanzania wenzao. Pia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ni mama msikivu na anasaidia pia wananchi wanyonge. Naomba aweze kusaidiwa baba huyu ili aendelee na majukumu yake, kwani mpaka sasa mama ndiyo anaibeba familia. Mzee, heshima yako.
Marahaba bwana, habari ya wewe?
Jina lako nani?
Jina langu naitwa Christopher Shirabu Bushi.
Labda mzee Christopher, tuambie shida yako kubwa ni nini na tatizo lako kubwa ni nini?
Shida yangu kubwa, mimi nimekatwa mguu, alafu hapa nilipo shughuli zangu mimi ni kilimo, kama unavyoona mazao haya. Sasa kazi hizi anazifanya mama peke yake, mimi sina msaada wowote. Hapa nilipo naomba jamii inisaidie mchango ili nipate mguu wa bandia ambao niliuliza nikaambiwa shilingi 2,500,000. Siwezi kuzipata mimi hizo. Nikipata mguu ule nikapata msaada huo, mimi hata kesho nitaweza kufanya kazi zangu ndogo ndogo kuliko hivi sasa. Sasa hivi nakaa tu, mama ndio anayehangaika. Maji ya kuoga, kufanya nini, kula kwangu namtegemea huyu mama. Sina msaada wowote. Kwa hiyo naiomba jamii ya Kitanzania, mwenye kuguswa aguswe, anisaidie ili niweze kupata mguu wa bandia.